Yona David ambaye tunakutana hapa katika kipindi hichi kuyajadili mengi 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 na yaliyo mazuri sana yanayomtukuza Yesu katika ufalme wake. Leo ni siku nyingine ambapo kipindi hiki kinakujia kutoka hapa Rustic, mabingwa wetu wasambazaji wa vifaa vya ujenzi, wanakupatia vifaa vya kimataifa vyenye ubora wa hali ya juu kwa ajili ya ujenzi na vifaa vya majumbani pia. Kwa hiyo shukrani za pekee ziwaendee, lakini pia Pride Express kwa ajili ya usafiri ambao wanatupeleka pale ambapo tunakuwa tunahitaji kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakujia, mpenzi mtazamaji, kwa heshima yako. Mimi binafsi nina furaha na ninamshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kumpata mtaalamu huyu kwa kweli. Bwana, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana. Na hivi kwa unavyofikiri wewe, mtu akikuangalia tu hivi anakuwa anafahamu huyu ni nani, au mpaka asikie kile ambacho unakifanya ndo anaweza akaamini vizuri kwamba sasa huyu ni mtu fulani?
Wapo ambao wanaweza kunifahamu kwa kunitazama tu, lakini watu wako wengine ambao ni mpaka nifanye kile ambacho huwa nafanya.
Okay. Mimi niwe miongoni mwa wale ambao mpaka ufanye ndio nijue kwamba huyu ni fulani. Wafanyie.
Usiishi kwa kufuata maneno ya watu, wanadamu wana maneno, Mungu analo neno, msikilize Mungu we.
Usiishi kwa kufuata maneno ya watu, wanadamu wana maneno, Mungu analo neno. Sikilize Mungu, sikilize Mungu, Mungu.
Asante sana mtazamaji, mimi naamini kabisa sasa umejua hapa ndani leo niko na nani. Anaitwa Emmanuel Mgogo, mwimbaji wa nyimbo za Injili huyu, kutokea wapi?
Mimi natokea Mbeya, ni mzaliwa wa Mbeya.
Ndiyo.
Amen.
Aha.
Ndio.
Lakini sasa hivi uko hapa da.
Sasa hivi naishi hapa Dar es Salaam.
Okay.
Ndio.
Vizuri. Emmanuel Mgogo bwana, karibu sana. Mimi binafsi nimefurahi sana leo.
Nashukuru sana.
Haya, habari za huduma.
Kwa kweli za huduma ni njema, tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri na tunamuona Mungu.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi yako mengi sana ambayo natamani kuyafahamu kutoka kwako. Mengi sana. Kwanza tukianzia na huduma yako tu ya uimbaji. Baada ya kutoa albamu ya Msikilize Mungu ambayo kiukweli ile ilifanya vizuri na wengi sana walikufahamu kupitia ile album, na naamini hata wewe ilikufungulia milango sana.
Ndio.
Na ninavyoongea hivi, kama mimi najua wapo watu wengine ambao wanatamani kujua sasa hivi Emmanuel Mgogo kuna kitu gani, kitu gani? Maki kidogo kama hujatuletea project kama ile ya Msikilize Mungu. Sasa watu tunapenda kujua kwamba sasa hivi kuna nini, kukoje katika maktaba ya Emmanuel Mgogo.
Amen. Umeuliza swali zuri sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu. Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya albamu ya Msikilize Mungu ambayo kama ulivyosema ni albamu ambayo imenipanua mipaka, watu wengi wakanijua. Lakini kuna kitu ambacho wachache wanakijua. Mimi nina album nyuma ya album ya Msikilize Mungu.
Ndiyo.
Album ya Msikilize Mungu sio albamu yangu ya kwanza, hapana. Ipo albamu ya kwanza, albamu ya Msikilize Mungu ni albamu ya pili. Lakini tukiacha na hilo, nirudi kwenye swali lako zuri kwamba ni unajua kila kitu kizuri kinahitaji maandalizi.
Kabisa kabisa kabisa.
Hata ukitaka kuwa mtu mkubwa baadaye unahitaji maandalizi. Upate kocha mzuri, upate mazingira mazuri, upate utulivu wa kutosha. Kwa hiyo niseme kwanza mimi namshukuru Mungu toka albamu ya Msikilize Mungu imetoka. Mungu amenijalia vitu vingi hapo katikati, nimemuona Mungu kihuduma na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini niseme maktaba ya Emmanuel Mgogo iko mikononi mwa Mungu.
Amen.
Kwa sababu sisi ni vyombo ambavyo Mungu anaweka kitu ukipeleke.
Anavitumia. Ndiyo.
So ili ukipate lazima umuendee Mungu, usikie anasema nini, kama ilivyo tu nyimbo yangu ya Msikilize Mungu. So niseme nimekuwa katika wakati sio mrefu si mfupi, lakini wakati ambao Mungu ameupanga niwe na utulivu huo kwa ajili ya kuleta ujumbe mwingine mpya.
Sawa, sasa Bwana Emmanuel Mgogo, nafikiri tuambie sasa Mungu amekupa nini sasa hivi ambacho unataka kutuletea sasa. Naamini kwa sababu pamoja na Kimya, lakini sisemi kwamba ni ukimya sana, ila tena kuna wimbo niliuona mtandaoni. Ule wimbo niliusikiliza, ni audio. Alafu nilijiuliza tu, kwa hiyo hapa ndo ujio wa project nyingine ama mtumishi ameachia tu hii tubariki track. Niliusikia ule wimbo, tena ni wimbo mkubwa tu, na nashangaa kuna kitu ambacho sijakielewa. Ni kama uliuachia tu ule wimbo. Sasa labda nikuulize, lengo la kuuachia ni kwamba ndo tayari project mpya inakuja ama ulitupa tu tuusikilize? Wimbo ule unaitwaje ule wimbo umeuachia? Wimbo mzuri sana ule.
Okay, labda okay.
Uniokoe Bwana kutoka kwenye matarajio yao.
Amen. Niseme tu kwa kujibu swali lako ndugu mtangazaji na wanaotutazama. Unajua kila mtu kila mtumishi wa Mungu ana namna ambavyo Mungu anasema naye namna ya kufanya ya kuhudumia jamii.
Ndio.
Nimesema nilikuwa kwenye kipindi cha maandalizi na nashukuru Mungu kwa kipindi hiki kwamba nitapata pia fursa au nimepata fursa pia ya kusema nini ambacho kinakuja na kitachukua muda gani. Kiufupi ni kwamba maandalizi yangu ya album mpya yameshakamilika na nadhani ni kama wiki iliyopita ndo nilikuwa nafanya ukamilifu wa kila kitu kwa upande wa audio, ambayo sasa ni mapema kutaja jina lake kwa sababu ziko nyimbo nyingi humo zenye nguvu.
Sasa kwa bado
Tunapambana kuangalia ni ipi itakayobeba album. Sasa kwenye swali lako, of course kuna kipindi hapo kama miezi mitatu niliachia hiyo nyimbo inaitwa Uniokoe Bwana kutoka katika matarajio yao YouTube.
matarajio yao ndio.
Lengo langu ilikuwa nilikuwa nimekaa kimya sana. Kwa nilifanya vile kushtua jamii kwamba bado nipo na kuna vitu kama hivi vinavyokuja nyuma, ikiwemo na hiyo nyimbo.
Upo bado na unaweza kufanya kitu. Yeah.
Wengi waliniuliza hii nyimbo sasa, na wengi wamebarikiwa, na nimekuwa nikiimba maeneo kadhaa, na ni nyimbo ambayo imebeba ujumbe mkubwa sana kama nilivyosema.
Sana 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 sana.
Sio nyimbo ndogo, ni nyimbo kubwa, na nilibahatika kupata watu ambao walitaka wanidhamini tuishoot, lakini nikamwambia no, subiri kwanza.
Wimbo mzito sana.
Na ndio maana niliweka tu kwenye YouTube ikae huko ili watu waendelee kubarikiwa. Lakini kiufupi niseme kwamba album yangu mpya imeshakamilika na ina nyimbo mpaka sasa hivi nyimbo 7 zenye nguvu. Naamini Mungu kwamba kila atakayepata hii album atabarikiwa, kwa sababu imenichukua nadhani ni mwaka mmoja kuiandaa.
Kuiandaa audio.
Umezoea shetani kuwasumbua wengine, ila kwangu mimi umekwama. Kila silaha utayopanga juu yangu haitafanikiwa kamwe. Mimi ni mboni ya jicho la Mungu, usiniguse, utachapwa. Wewe na vibaraka wako hamniwezi. Mie nalindwa, sina woga, sina woga.
Nashukuru kwa ajili ya hayo, maanake mimi ule wimbo kidogo ulinipa maswali. Nikasema kwa kawaida, yani niwe mkweli, mimi huwa napenda sana kuzungumza ule ukweli.
Ndio.
Ningekuwa kama mimi ndo mwimbaji mwenye ule wimbo, ule wimbo asingeuachia na kuweka pale YouTube kama ambavyo wewe umeuweka. Ningeutangaza sana. Ningeutangaza. Yaani ndio ungekuwa ujio rasmi kwamba sasa mimi nimekuja na huu ndo wimbo ambao tena hata nisingesita kusema ndo album ambayo inafuata.
Ni kweli, lakini ndio maana utaona pia ule wimbo mule sio video, ni audio, na tumezoea YouTube tunakutana na video.
Yeah, ni audio. Tunaweka video pale.
Sasa ili kuonyesha kwamba jamani bado nimo, ningekuwa nimeshaishoot isingekuwa namna ile. Niliweka audio lakini ipo katika kama video lakini audio, kwa maana kwamba wachache wanaoweza kupakua audio wakasikiliza, wengi wanapenda video.
Ni audio. Ni kweli kabisa.
Kwa utaona hata viewers wake ni wachache, lakini wanabarikiwa, watu wanaongezeka.
Wale ni wachache. Mimi huwa naangalia hadi viewers. Mimi kwa hiyo wale wachache wale.
Kwa ni nyimbo najua mimi kwamba ni nyimbo yenye nguvu. Unajua sasa hivi ukishasema umetoa album ni pale ambapo mnakuwa umeshatengeneza video.
Kwa hiyo sasa tunavo labda kwa haraka haraka au unavyoona wewe kwamba album inaweza ikatoka rasmi ile mnasema official sasa mwaka gani? Kwa sababu kwa maandalizi unayoandaa wewe naona hapa tuanze kuzungumzia miaka.
Hapana, sio miaka. Kama nilivyokuambia sasa hivi video ndo album. Kwa na mimi nilikuwa najiandaa Ili nikishamaliza audio moja kwa moja nianze kuingia kwenye video. Kama ulivyosema, hiyo nyimbo unayoizungumza Uniokoe, bajeti yake kwa tulivyoipiga ni mamilioni ya hela, ni zaidi ya milioni 3 kwa nyimbo moja.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli kabisa kabisa.
Na mimi sitaki kukosea tena kwa sababu najua Mungu alitupa neema, kazi zetu zimekuwa nzuri, lakini video zilikuwa hazina ubora of course kama ambao watu unatakiwa kidunia.
Lazima wanaoutarajia, kwa sababu kwa kiukweli kwa sasa hivi wakisema Emmanuel Mgogo ametoa video, kuna kitu watu kwenye akili wanakuwa wanakitarajia.
Ndio wanataka wakione. Sasa niseme tu kwamba mwaka huu hautapita, ingawa watu wengi nimewaahidi. Sasa unajua unaweza kutamka kitu lakini unakuta bajeti inagoma na hutaki kufanya haraka.
Kuna mambo.
Unajua kuna ile umepata hela kwamba ngoja tu nifanye haraka nitoe, lakini unafikiria kwamba hii nikishatoa ndo maisha yangu, siwezi kuja kuibadili na atakuwa ndo Mgogo wa sasa hivi.
Yeah, kabisa. Huwezi.
Sasa lazima kote tuende.
Ne, itakuwa
Mungu ametupa neema ya upako, ametupa neema ya utunzi mzuri, tunaimba, tuna sauti nzuri zenye neema ya Mungu, lakini pia kazi zetu ziwe na ubora ili kusiwe na kasoro yote, kama mtu akitaka kutafuta ubora upate.
ya ubora.
Kwa ndicho ambacho natamani kukifanya.
Kubarikiwa, barikiwa, barikiwe na vyote. Ile kazi iliyopita ya Msikilize Mungu ulisambaza mwenyewe au ulisambaza na msambazaji?
Swali zuri. Kazi yangu ya Msikilize Mungu nimesambaza mwenyewe kwa kipindi kirefu sana, na ni hivi tu karibuni ambapo niliamua kuipeleka Umoja kulingana na sababu kadhaa wa kadha, na kuna mkataba ambao tulikuwa tumeingia na hawa watu, lakini toka inatoka Msikilize Mungu nimesambaza mwenyewe.
Wow.
Yeah, lakini
Na hiyo ambayo inakuja tutarajie kuipata kwa wasambazaji ama?
hapana, ni mwendelezo ule ule, nitasambaza mwenyewe na usambazaji wangu niko supported na dada yangu Bahati Mkuku ambao yeye ananisaidia ofisi, kwa hiyo zinapatikana hapo.
Oh.
Nadhani wateja wetu wanajua pale Mkuku Entertainment ndipo ambapo kazi zetu zinapatikana, na ujio wa kazi yangu mpya nitasambaza mwenyewe, labda ikitokea msambazaji ambaye atanipa dau la kutosha, maana unajua sasa hivi kazi zina gharama.
Okay. Na mbona sasa hivi hamtaki yani kazi ziende kwa wasambazaji ambao kipindi cha nyuma walikuwa wanaonekana kama ni msaada mkubwa sana, lakini sasa hivi naona mwimbaji akishafika sehemu fulani anaona tena hataki, yani nitumie neno hili hataki au litakuwa kali sana, au tuseme wanakuwa hawapendelei sana tufanye, hawapendelei sana kupeleka kazi zao kwa wasambazaji.
Ndugu mtangazaji, mi niseme siko hapa kuzungumza labda udhaifu ama kwamba wasambazaji hawana umuhimu, hapana.
Kwa nini?
Wamekuwa na umuhimu wao sana kwenye nchi yetu na wamesaidia kazi nyingi kufika sana mbali na tukawajua. Yako makampuni mengi, naomba sitaje hata moja kwa sababu watu wanayajua.
Kweli.
Lakini niseme hii ni msukumo binafsi ambao waimbaji tumekuwa nao hasa kwa upande wa maslahi, kwamba unafikiria kwamba okay, ile faida ambayo naipata nikipewa ile senti nayopewa na msambazaji na yeye anachokifanya, je, siwezi kufanya kitu nikapata mpaka ile ambayo yeye anachukua, nikapata mawakala, nikapata wateja wale wale ambao yule anapata. Kwa hii ni matter of business, kwa sababu unapofanya biashara usiridhike, unaangalia na njia nyingine, huyu anapateje faida anapochukua kazi yangu, kama na mimi naweza kufanya ile njia, basi nadhani ndicho ambacho kimetusukuma na hata mimi ndicho ambacho kimenisukuma.
Oh.